Makumi ya wakazi kutoka eneo la Ilumia walijitokeza katika kanisa la AIC Ilumia ili kupokea mafunzo ya kuimarisha kilimo chao.
Hypertension inakuja hadi.
Hafla hiyo ya mafunzo iliandaliwa na mashirika yasiyo ya serikali kama vile Community Change Advocates CCA, Rotary Club pamoja na ile ya Mwalimu Indigenous Trees Initiative MITI. Wakulima wakipata mafunzo ya jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, jinsi ya kukabiliana na kuishi na wanyamapori pamoja na kilimo biashara.
Mafunzo ya leo ni ile to create awareness ama just kuhamasisha, kuwapea ile knowledge, sababu watu wengi wanapanda without even thinking of what they are doing. Wanapanda tu sababu ya kupanda, lakini katika mafunzo yetu watu wameelezwa ni nini wanafaa kupanda, na hata ukipanda sio tu ya chakula, pia kuna venye unaweza pata pesa kutokana na yale mazao ya shamba yako.
Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wengi wa wakulima ambao waangazii njia za kisasa za kilimo wamepata hasara kutokana na ukulima wao, ila sasa wanashauriwa kufuga wanyama pamoja na kupanda mimea inayostahimili jua kali ili kukwepa hasara hiyo.
Tumekuwa tukizungumzia mambo ya climate change na tumeweza kuhamasisha wakulima wetu pia wazingatie upandaji wa miti katika maboma zao ili tuweze kucurb hii climate change in our society.
Tumekuwa na changamoto hapa ya fisi na chui, lakini kupitia mafunzo ambayo tumepewa na maafisa wa shirika la wanyama, nafikiri tumefaidika na wametueleza kuhusu fidia ikiwa wanyama au mifugo yetu imeshambuliwa na wanyama au vile vile binadamu.
Tumesomeshwa na tukakumbushwa ya kwamba kila mtu ajipange, apande miti vizuri, miti ambayo inaweza stahimili ukame.
Wakazi hao wakionyesha furaha yao kutokana na jinsi wamefaidika na warsha huu.
Mwaka uliopita tulikuwa hapa tu tukisoma mambo hayo, na kutokea wale ambao tulikuwa hapa tulienda tukaanzisha hayo mambo kwetu na imetusaidia sana. Kwa hivyo hii kitu tumeongezewa education hiyo, tutaenda tupeleke kwa wale ambao ni watu wa area, tuwafunze pia ili wawe na mikakati mizuri kuhusu hii mambo ya ukulima.
Nauliza mashirika yale mengine wakuje wajitokeze, tuendelee na kuhamasisha wale wengine wafunzwe vile sisi leo tumekuja kufunzwa.
Shirika hili linaazimia kufikia pamoja na kuelimisha zaidi ya wakulima 500 kabla mwaka huu kukamilika. Isaac Musyoka, Undugu TV.